Naitwa Johaness John, Love Life Coach, na haya ni ishara zinazokatisha tamaa kabisa tisa kwamba hakupendi, hakupendi, hakupendi kabisa. Yaliwezekana upo baada ya kuachana na mpenzi wako, ni bado ulikuwa na tumaini kwamba yawezekana bado anakuhitaji au anahitaji urudiane naye, lakini ukiona ishara hizi jua, yani mtu ambaye ni hatari sana, yani mtu ambaye kwamba bado hajaanza kukuwaza hata kidogo. Kitu cha kwanza kabisa, anataka nafasi kubwa sana, yani hataki kusumbuliwa, kubuguziwa wala kuzungumzishwa kwa namna yoyote. Mtu ambaye anakuchukia kuliko kawaida, yani unapomkaribia au unapomfanyia kitu chochote au utume message au yani mtu ambaye anakasirika na muda mwingine yuko tayari akutukane au akudhalilishe au akutolee maneno makali sana, au muda mwingine yani akupotezee kabisa, utume message hata 100 asijibu hata moja na azidi kuweka kuwa mbali kabisa. Lakini cha pili, unashangaa anaacha mara moja kufanya vitu, passive aggressive recommit but doesn't follow through. Yani anaacha kufanya vitu kwa ajili yako. Nikiwa na maana gani? Inawezekana in the beginning kwamba mwanzoni pale kwamba alikuwa at least anaonesha ile furaha fulani, yani muda mwingine anaonesha, muda mwingine interest fulani kwako, lakini kadri siku zinavyokwenda, yani amezidi kuwa selfish. Ni mtu ambaye amepoteza ile interest kwako kabisa, ni mtu ambaye yani amejiondoa kabisa, yani muda mwingine ameacha hata kuonesha ile care hata kidogo. Mwanzoni inawezekana alikuwa anakupa care baada ya kuachana hivi karibuni, lakini sasa amekuwa ngangari kabisa, yani amejiweka mbali na hataki mazoea kabisa na wewe, na hata kama kuna kitu alikuwa anakusaidia au bado una msaada kwake, lakini amekisitisha hata hicho. Lakini cha tatu, yawezekana ana discuss na wewe juu ya yale mahusiano, yani bila kuonesha ni mtu ambaye anatumaini, au muda mwingine anayazungumzia kama ni kitu ambacho ni in a negative form. Inawezekana ni kweli umepata nafasi ya kuzungumza naye, lakini mtu ambaye anayazungumzia yale mahusiano ni kama chanzo cha yeye kukosa furaha, au ni mtu ambaye hana matumaini kabisa na yale mahusiano. Sasa ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba hii ni ishara ya kutisha kwamba yale mahusiano yatafika mwisho. Lakini cha nne, he doesn't seem very interested in staying in touch. Yani haoneshi ile hali na furaha ya kuzidi kuwasiliana na wewe. Ni mtu ambaye inawezekana unatuma message, unapiga simu, unafanya kila kitu, unatengeneza mazingira ya kumshawishi, kumvutia, utani utani, lakini kitu ambacho ana withdraw, yani anajitoa kabisa na hataki kabisa hata kuona hivyo vitu. Sasa ukiona ni hivyo, jua ni mtu ambaye kweli hataki, bado hayuko tayari. Lakini cha tano, yani jinsi mnavyopeleka mgogoro ule ni kitu ambacho ni kama amebadilika kabisa. Ni mtu ambaye sasa yani hatii ile mzuka kwenye kutatua ule mgogoro. Ni mtu ambaye sasa mmegeuka kama paka na mbwa. Yani mtu ambaye sasa kila mnapoonana, yani watu ambao hamna connection ya aina yoyote. Ni mtu ambaye mmegeuka ni adui, mna argument ambazo yani zinaleta hasira zaidi, zinaleta kero, yani umekuwepo uadui usioelezeka kati yenu. Lakini cha sita, unakuta anaacha moja kwa moja kuzidi kutengeneza connection na wewe kwa namna yoyote ile, yani kwamba anaanza kuwa mbali, anaanza kutengeneza mazingira ya kutowasiliana na wewe kwa namna yoyote, au kukutana na wewe, au kutengeneza ukaribu na wewe, au muda mwingine kuweka karibu au kukupa muda kwa namna yoyote. Ni mtu ambaye yani akiona message yako au akikuona anaona ni kama mtu ambaye ni adui, au ni mtu ambaye anampotezea muda, ni mtu ambaye unambadilisha hata mood, yani anaanza kuchukia na kuwa na hasira juu yako. Lakini cha saba, unashangaa kwamba ni mtu ambaye ameanza kutengeneza mazingira Kutokuheshimu hata kidogo, yana anakutreat rudely, yana anaweza azungumze na wewe kwa hasira, akujibu kwa hasira, au muda mwingine atengeneze mazingira ya kukukompea na ex wake au na mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano au ni mtu fulani, yaani mtu ambaye anaku disrespect, hakuheshimu, hakuheshimu, hakuheshimu hata kidogo. Sasa ukiona ishara hii, jua ni mtu ambaye kweli amesha kutoa kwenye mawazo yake. Yaani alafu sababu ya nane kwamba unashangaa maisha ya ex wako ni pale kwamba yani hakuna hata ile hamasa yoyote hata ya tendo la ndoa, kwamba unakuta sasa mpenzi wako ambaye amekuacha yani hana interest yoyote na tendo la ndoa na wewe, hana interest, yani haumvutii kwa vyovyote vile, kwa sababu ile sexual intimacy ndio yawezekana iweze kumfanya imshawishi aanze kurudi kwako. Lakini kama alishapoteza hamu na hamasa yoyote ya kwenye tendo, basi ni mtu ambaye hawezi akakufikiria hata kidogo. Lakini ya mwisho kabisa ni mtu ambaye yani analinda simu yake na anakuwa na hasira, yani mtu ambaye kwamba kwa sasa yani hataki kwa namna yoyote ugusie, uzungumze wala ushike kwenye kitu kinachomhusu yeye. Ni mtu ambaye anazidi kukupiga mateka na kuweka mbali, yani hataki kwa namna yoyote mzidi kuwa karibu, afanye kitu chochote, yani ni sign au ni ishara ambazo yani hakutaki kabisa. Ni kweli yawezekana bado mnaishi wote, lakini yeye yuko busy, yuko focused, yuko na mambo yake, na kadri unavyozidi kama kumchanganya, kumgusia au kumfanyia mambo ya kumweka karibu, ndo ni kama unazidi kumtibua kidonda na kumfanya azidi kukuchukia. Sasa naomba uangalie haya mambo au ishara hizi ukiziona kwa mpenzi wako, na ujue kwamba yesi hakupendi, hakupendi kabisa. Ndio ifikia hatua hii, basi kuna mambo lazima uanze kufanya. Ndio maana kwenye darasa letu tunawasajili watu na tunawaweka kwenye mafunzo na mbinu za kuweza kutengeneza mahusiano yako ambayo yamekuwa yamepitia changamoto. Japo kuna ada kidogo ambayo ukishakuwa mwanadarasa unailipia, na hiyo itakusaidia upate kila huduma yoyote inayoweza kufanya yale mahusiano yako, maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe, muwe na mahusiano mazuri, lakini changamoto zote zinazoendelea kwenye mahusiano yenu zizidi kuondoka na muwe wenye furaha na amani hapa duniani. Naitwa Johannes, I love you. See you on the next lesson.